Idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala tutazungumzia naqlul mayiti min baladin ila baladin akhar, kumhamisha maiti, kumtoa katika mji aliyofia kumpeleka katika mji mwingine kwa lengo la kumzika ndani ya mji huo. Hakika jambo hili la kusafirisha maiti ni jambo ambalo limeenea qadiman wa hadithan, zamani na mpaka sasa, na baadhi ya watu wamefanya kuwa ndiyo desturi yao. Popote pale ndugu yao atakapokufa ni lazima wamhamishe, kumtoa katika mji huo kumpeleka katika mji mwingine ambao kuna ndugu zake, kwa lengo la kumzika ndani ya mji huo. Na haya yanapatikana hata hapa kwetu Tanga, yapo. Leo kama mtu ni Msambaa au ni Mdigo au ni Mbondei, akifa lazima asafirishwe apelekwe kwao akazikwe. Na watu wanaona kwamba bila kumsafirisha maiti kana kwamba huyu maiti hajazikwa. Kwa hiyo ili aonekane kwamba huyu maiti amezikwa lazima asafirishwe. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an, anamwambia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumekuteremshia Qur'ani ili uwabainishie watu, ili uwasomeshe, uwafundishe. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo mwalimu wetu na ndiye ambaye tunatakiwa kumuiga katika majambo yetu. Sasa maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yakoje? Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ambayo kaipokea al-Imamu Abu Daud, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, la yanbaghi lijifati muslimin tabqa baina dhaharanai ahlihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema haitakikani, la yanbaghi, haitakikani, lijifati muslimin, mwili wa Muislamu pale unapokuwa ushatolewa roho yake uendelee kubakia kwa watu wake. Manake mtu akishakufa haraka mno anatakiwa afanyiwe maandalizi ya kwenda kuishi katika maisha yake ya pili ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaandaa kwa ajili ya watu. Kubakia na maiti kwamba mpaka watu wakae kikao, mpaka wazee wajikusanye, mpaka michango ichangishwe, ni kwa maana huu mzoga tunaendelea kukaa nao, hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Muislamu anapokufa au mtu yoyote yule, basi haraka mno mwili wake unatakiwa ufikishwe pahala husika. Kwa nini? Kwa sababu mzunguko wake wa kuishi duniani umeshamalizika tayari, huyu hana nafasi ya kuendelea kuishi na watu. Leo imekuwa ni msiba na ni masikitiko, maiti inaachwa mpaka inafikia wakati inatoa harufu. Huku ndugu zangu Waislamu ni kumdhalilisha maiti. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema heshima ya maiti, heshima yake ni sawasawa na akiwa hai. Kwa hiyo kumvunjia heshima maiti ni sawa na kumvunjia heshima yake akiwa yupo hai. Je, kuna mtu ambaye atakubali leo avunjiwe heshima yake akiwa hai? Jawabu ni kwamba hakuna. Kwa nini tuwaweke, kwa nini tuziweke maiti ndani ya majumba? Tusifanye haraka kwenda kuzizika mpaka ifikie wakati watu wanazibapua kwa sababu ya harufu.
Ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatoa maelekezo haya kwamba mtu anapokufa basi tufanye haraka kwenda kuukabidhi mwili wake katika pahala husika. Na iko hadithi ambayo Mtume anasema maiti mwema huwa anachukia pale ambapo watu wanamchelewesha kwenda kumzika. Anawaambia jamaa zake, qaddimuni qaddimuni, nipelekeni mimi pahala husika, kwa sababu tayari ameshaona kheri. Allah subhanahu wa ta'ala asema, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Allah anasema watu wema wanapokufa huwa wanajiwa na bishara nzuri nzuri kutoka kwa malaika, wanaambiwa msihuzunike, lakini pia pateni habari nzuri, Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia pepo. Kwa hiyo mtu mwema anapokufa anajua kabisa wapi anakwenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tufanye haraka twende tukawazike hawa maiti. Kwa hiyo maiti kama ni mcha Mungu, basi tunapofanya haraka kwenda kumzika, tunamfanyia haraka akakutane na kheri yake. Lakini kama ni muovu, mtu haswali, mtu ni tariku swala, mpaka tukae tushauriane, sijui tuchange pesa tumsafirishe. Mtume anasema hiyo ni shari, mnazidi kuiweka katika majumba yenu. Huyu tayari anatakiwa apelekwe kaburini akakutane na kile alichokifanya. Ndugu zangu Waislamu, hakika jambo la kumsafirisha maiti wanawachuoni wamekuja na maelezo mbalimbali, lakini wal asahu min hadhihi alaqwal, kauli sahihi miongoni mwa hizi kauli zote ni kwamba haifai kumsafirisha maiti, kumtoa katika mji aliofia kumpeleka katika mji mwingine, labda kutakapokuwa kuna lengo maalum la kumsafirisha, kumtoa katika mji mwingine kumpeleka katika mji mwingine. Na Alimamu Nawawi rahimahullahu ta'ala, mmoja katika wanaochuoni wa madhhabu ya Kishafi, anasema wa idha auswa, na kama maiti atahusia, bi an yunqala ila baladin akhar, kwamba akifa asafirishwe kupelekwa katika mji mwingine, la tunafadhu wasiyatuhu, wasia wake hautotekelezwa. Fa inna naqla haramun, kwa sababu kusafirisha maiti ni haramu. Ala almadhhabi sahihi almukhtari, kwa ile madhhabu ambayo ni sahihi iliyochaguliwa. Alimamu Nawawi ndani ya kitabu chake Al-Adhkar anasema kauli sahihi ni kwamba kumsafirisha maiti ni haramu, na hata kama mtu atahusia, baba anaandika wasia, nikifa nikazikwe kwetu Sambaani, na kweli akifa watoto hawaelewi, lazima wasia wa baba utekelezwe. Ndugu zangu Waislamu, uko wasia ambao ndani ya sheria ya Kiislamu unazingatiwa kuwa ni wasia sahihi, na uko wasia unazingatiwa kuwa ni wasia ambao ni fasida, haukubaliki. Miongoni mwa wasia ambao haukubaliki ni pale marehemu atakapoandika nikifa niende nikazikwe katika mji wangu niliozaliwa. Na Alimamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, Alimamu Shafi'i anasema la uhibbuhu illa an yakuna biqurbi Makkah au al-Madina. Imam Shafi'i anasema mimi sipendi kabisa jambo la kumsafirisha maiti, labda maiti huyo atakapokuwa karibu na mji wa Makka au Madina au Baitul Muqaddas. Maiti anapokufa kando ya miji hii mitatu, Alimamu Shafi anasema fayukhtaru an yunqala ilaiha lifadli dafni fiha. Alimamu Shafi anasema jambo la kumsafirisha maiti mimi silipendi, lakini kama mtu atakufa katika miji iliyokuwa karibu na mji wa Makka au Madina au Baitul Muqaddas, Alimamu Shafi'i anasema basi mimi naona si vibaya akihamishwa kidogo akaja kuletwa katika moja ya hii miji mitukufu. Kwa nini? Kwa sababu miji hii mitukufu ina fadhila zake. Muislamu anayezikwa Maka au Madina au Baitul Muqaddas si sawa na Muislamu atakayezikwa katika miji mingine. Kwa hiyo Alimamu Shafi'i anasema kama mtu mathalan amekufa kando, amekufa katika mji ambao umepakana labda na Madina, kwa hiyo hapa tunaweza tukamhamisha huyu maiti kumuingiza katika mji wa Madina. Kwa nini? Kwa sababu mji wa Madina una fadhila zake kwa maiti. Ndugu zangu Waislamu, tofauti na miji hii mitatu haifai kumsafirisha maiti. Sijui umtoe maiti Tanga mjini umpeleke Lushoto, umpeleke Handeni, sijui umpeleke Digoni, hiyo haifai, kwa sababu ardhi ya Tanga haiwezi ikawa kwamba si bora kuliko ardhi yenu. Lakini miji mitatu, mji wa Makka na Madina na Baitul Muqaddas, ndio miji mitukufu kwa Waislamu. Kwa hiyo mtu anapokufa karibu na mji huo, Alimamu Shafi'i anasema si vibaya akahamishwa akazikwa ndani ya mji ule wa karibu katika moja ya miji ile mitukufu, lakini miji mingine haitofaa kumsafirisha maiti. Kwa nini? Kwa sababu tunapomsafirisha maiti tunakhalifu kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallama aliposema asri'u bil janaza, fanyeni haraka kwenda kumzika maiti. Kwa hiyo tunapotaka kumhamisha maiti na kumsafirisha lazima tutamchelewesha kwenda kumzika. Sasa hapa Waislamu lazima warudi katika mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na Alimamu al-Mutawalli pia anasema lianna ash-shar'a amara bitajili dafni wa fi naqlihi ta'khiruhu, sheria imetaka maiti afanyiwe haraka kuzikwa, katika kumsafirisha ni kumchelewesha kumzika. Walihadha yukhalifu qawla rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na hapa tutakuwa kitendo chetu kimekwenda kinyume na kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, haya majambo yasionekane ni majambo mageni katika dini. Haya ni majambo yalikuwepo na yalizungumzwa zamani na mpaka sasa lazima yazungumzwe, watu wayaelewe. Waislamu ni ndugu. Muislamu anapokufa pahala popote ambapo pana Waislamu wenzake, Waislamu wa mji huo wanao uwajibu, si khiari, ni lazima wakamsitiri ndugu yao Muislamu, labda Muislamu atakapokufa katika mji wa makafiri. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Watukufu Islamu, mwanachuoni al-Imamu at-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala amepokea katika sunani yake, kuna sahaba anaitwa Abdurrahman ibn Abi Bakari. Huyu Abdurrahman ni ndugu yake Bibi Aisha radhiyallahu anha. Abdurrahman alifia katika ardhi ya Habash. Miongoni mwa masahaba waliofia Habash alikuwa ni sahaba ambaye anaitwa Abdurrahman mtoto wa Abu Bakari. Masahaba wenzake wakaamua kumsafirisha, fahumila ila Makkata fadufina fiha, akahamishwa kutolewa Habash, akasafirishwa mpaka Makka, akaja kuzikwa katika mji wa Makka. Falamma qadimat Aisha, pindi alipokuja Bibi Aisha radhiallahu anha pale Makka, akafika mpaka katika lile kaburi la mdogo wake, kisha akasema Bibi Aisha radhiallahu anha, wallahi law hadartuka ma dufinta illa haythu mutta. Bibi Aisha radhiallahu anha akasema maneno haya kwamba lau ndugu yangu ule wakati unakufa, lau ningekuwepo, Basi usingezikwa isipokuwa pale ulipofia. Kwa nini Bibi Aisha radhiallahu anha anasema maneno haya kwamba lau angekuwepo kile kipindi ndugu yake anakufa, basi angezikwa kule kule Habash, wala asingesafirishwa kuletwa Makka, kwa sababu ya mafunzo aliyoyapata Bibi Aisha kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bibi Aisha alijua kwamba jambo hili halifai, kwa hiyo alichukia kwa nini abebwe kutolewa Habash kuletwa Makka. Lau angekuwepo kipindi mdogo wake anakufa, basi asingezikwa isipokuwa pahala pale pale alipofia. Mwanachuoni al-Imamu al-Allamatu al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala anasema la yambaghi, haitakikani, an yunqala almayitu, kuhamishwa maiti, anil ardi allati mata fiha, katika ardhi ambayo amefia, balil afdalu, bali jambo bora, an yudfana fi makanihi, azikwe katika sehemu ile aliyofia. Wa ardullahi kulluha sawa, na ardhi ya Allah yote ni sawa. Ardhi ya Allah yote ni sawa. Muislamu popote anapofia basi anazikwa hapo hapo. Lakini anasema Allahumma illa an yakuna fi baladi al-kufri, labda atakapokuwa huyo Muislamu amefia katika mji ambao si mji wa Kiislamu. Muislamu amekufa katika mji wa makafiri, hakuna Waislamu ambao wanaweza kumzika, basi hapa fayunqalu ila baladi lislamia, atahamishwa na kusafirishwa na kupelekwa katika miji ya Kiislamu, fayudfanu fiha, na atazikwa katika miji hiyo. Tofauti na hivyo haitajuzu kumsafirisha maiti. Baadhi ya ulama wengine wakasema labda itakapokuwa ardhi aliyofia Muislamu ni nyepesi mno, au yawezekana mwili wake ukavunjiwa hishma, basi wakati huo kuna uwezekano wa kuhamisha maiti yake na kuipeleka katika mji mwingine. Pia mwanachuoni al-Imamu al-Mundhir anasema haitofaa kumsafirisha maiti illa ligharadin sahihin, labda kutakapokuwa kuna lengo maalum, kuna udhuru maalum, basi wakati huo Muislamu huyo atasafirishwa na kupelekwa katika mji mwingine. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikri al-hakim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati.